Yeah, so wacha to go back to hii post yako, 'cause yeah, ilikuwa ni "Kenya's treasury is setting aside 10 billion shillings for a new presidential jet, a customized Gulfstream G700, G800 for Ruto. This is the same man flaunting luxury sunglasses, watches, crocodile belts, eh? Red bottoms and designer shirts, while Kenyans endure the worst economic times in decades. The greed is breathtaking. Do we really need to burn billions on a jet when education budgets are being slashed? Why not use Kenya Airways and live within our means?" So a few things nataka tubonge juu yake ikikame to this specific tweet. You as Amenya, why you against luxury sunglasses? 'Cause majuzi kuna udem anaitwa Njeri Thon, nilikuwa nime tweet juu ya luxury sunglasses and she jumped on me.
Ehe.
Ama Americans wanasemaga she crawled up my ass. So wewe kwa nini uko against hizo vitu? 'Cause mimi nikionaga red bottoms, luxury shirts, I just get disgusted. I feel like, but wewe uko kwa ground Europe, kwa nini uko against hizi vitu?
Mi siko against hizo vitu. By the way, mi niko na Ray-Bans hapa.
Yes.
Nilibuy sijui $200, €200.
Yes.
So unaona imekaribia 50K.
Yes.
Like, so I'm not against nini luxury, lakini there's an image. When ni president ama when ni senator, you're a public figure. Sahii we ukinunua, sahii by the way, we Mwafrika enda ununue red bottom, nobody will give a hoot that you bought red bottoms because you're not in charge of public funds.
Yes.
But mtu mwenye ako in charge of public funds haezi anza kuvaa hapo vitu sijui ati unavaa sunglasses za 150K, unavaa sijui watch ya 1.5 million. People will start to think this is our taxes. Kwa nini? Because we have no roads, we have potholes on the road. Imagine Sakaja anakuja hapo anatuvalia sijui designer what na Nairobi wezi ndio hao. Then it means the money that is supposed to be doing all these things for citizens is being used in the wrong way. Hiyo ni picha inakaaje? It's at the end of the day, it's all about the perception that you give the people. Ni kama una nini, unatutemea mate, yani unatukojolea, as in there's nothing you can do. Unajua mtu ati Ruto amevaa crocodile belt. Crocodile belt. Mi hata Ruto ndio alikuwa mtu wa kwanza
I think ilikuwa sijui ni ya $8,000, some ridiculous thing, eh? Like
wewe umaiona leader kwanza, world leader mgani amewahi crocodile belt?
hiyo ni kitu nataka kuuliza. Wewe uko kwa ground, mostly niko sure unaonaga French leaders. Apart from French leaders, niko sure umesee a bunch of EU leaders. There's a time I said that they don't walk around with designer clothes na red bottoms and what. Was I wrong?
Never, never ever. Never ever. Kwanza France, French people are wako allergic to rich people. Like they are allergic to people flaunting wealth.
Yes.
Kwanza sasa wewe ni politician una flaunt wealth. It's 10 times worse. Like where did you get that money to flaunt the wealth?
Yes.
Unajua? Na watu na sisi tunateseka huku, wewe unatuonyesha nini? Ni kama unapita kwa wasee wenye wako njaa, unawapita na food, unapita umejaza food, na si ati unataka kuwapatia hiyo food, unapita tu nayo hapo na wasee wako njaa, si hao wasee watakuchapa?
Yeah. Unaikula alafu unairusha kwa dustbin, unasema this is going to give me high cholesterol. Unajua? 'Cause wasa wako njaa.
Bas,
'Cause if you're spending 100 and like shirts za Ruto nishaziona.
wasee wako njaa.
Unajua zote yo fanya yo va Stefano Ricci, eh? Unajua hivyo? So majuzi kwa Iko Nini tulikuwa tuna joke, tunasema that according to us hiyo Stefano Ricci unajua iko na SR, alafu yeye mwenyewe ni Samoei Ruto.
Yeah.
So inakaa hizo shirt inakaa ziko na SR pahali waga ina mbamba mbaya, 'cause that's all he wears is Stefano Ricci.
Acha nikwambie hii, sijui kama watu wamewahi jua. Unajua Kenya Kwanza ikiwin election 2022 August, the next month September, wali import tailor, Italian tailor, alikuwa na kaa westi, one suit ilikuwa 500K.
Yes. Oh, yeah.
Na najua hii story juu kuna beste yangu alipigiwa simu akaulizwa kama anataka kununua hizo suti cause yeye ni lawyer. Akawaambia, 500,000 suti moja. Mi si politician. Unajua, like alikuwa so shocked ati there's an Italian tailor in Westlands na amekuwa flown in the sole purpose ya kushonea Ruto suti za nini za sasa akiwa president na hizo makaunda nini na nini na politicians wenye wako around yeye.
So hizi makaunda, according to her, hazijafanywa na some African tailor.
Yeye ndiye alikuwa anawashonea. I think some, but that guy was the first guy kushonea Ruto masuti zake.
Yes.
Huyo yani waliingia hivi wakaonja power. Eh? Wakasema lazima tu import tailor kutoka Italy. Yani hadi wase, unajua wase wenye wako Italy wataanza tu kuwacheka, "Ah, ni mafala.
Yeah, ni mafala.
Ah, oh, ah, ni mafala."
'Cause I think hiyo ndio kitu moja au fikiriaga mseka Ruto, niko sure ukikaa chini na yeye anafikiriaga akienda kumeet watu wa EU and he has an expensive watch, they respect him. And the funny thing is they end up disrespecting him because the minute that they move out, alafu musemaga vile ukitoka JKIA hivi alafu ingie Mombasa Road, unaendaga tu a few meters, then unapata na mapotholes.
Zii. Yeah.
So the minute you see that and then you meet the president there and he's wearing a very expensive watch, you're going to look at him as a thief. Anaweza kuwa hata ajaiba, but amwangalia kama mwizi. But si tukiangalia Ruto, you'd have to look at him when he was DP.
Exactly.
Was he wearing red bottoms?
No, he was not.
So why are you telling us all of a sudden kuku zimekuwa zikiuzwa mingi sana since he became president? Because wasosemaga ni mayai ziko Sugoi, nashindo hizi mayai hazikuwa zinauzwa before akuwe president.
Kuna image, unajua you can have money but haukojolei watu.
Yes.
Unaweza kuwa na do lakini hufanyi vitu zenye zinafanya wasee wa jam. Na unajua hizo vitu zitafanya wasee wa jam. Si basi uziache. Stop doing them. Like, why are you doing them na unajua zitafanya watu wa jam? Kama huku Europe politicians wanajua msee akitokea na kimaybach na yeye ni president na tini yake watu watajam.
Ataudhi watu.
Hakuna mtu atatokea nayo. Wase wata nini, they'll be living a very simple life. Labda ile siku yenye utaretire ndio utanunua kaPorsche uanze kukaendesha, but African leaders wanaishi na impunity. Hiyo ni impunity, kutuonyesha hakuna kenye tunaweza do.
'Cause vile umesema ati wanatukojolea, imeniremind nile leader ametukojolea, alafu instead ya kuishake away bado anaishake juu ya vichwa zetu. Ko nyinyi acheni ujinga.
Anawagonga nayo. Wajinga nyinyi.
Yeah. So hii private jet, hii information, how did you come across hii information? Because kuna vitu wao reveal niko zile za damn, huyu mse utoa info wapi? So hii story ya private jet ilikamaje?
Zinakwanga tu random hizo, zinakwanga random sources. Kaa hii ni beshte yangu tu anajuana na msee wa Air Force jui. So it's just random people giving me intel, and you know most of the people, by the way, mi hushinda hata nikiambia wasee wa gava wenye ninajua hakuna venye mnaweza stop leakage ya information, cause mumeudhi wasee hadi watu wenye wanawafanyia kazi pia wanaudhika na nyinyi. So hao ndio the same people wenye wana expose hizi vitu. Si ati unaenda ukichimba, hakuna mtu anakuchimba.
Yes.
Ni watu wenye umeudhi huko ndio wanakupatia hiyo information. So that's how I get my information. It's just purely, I say, patriotic Kenyans that are still in government.
Alafu I think pia for me another thing I look at them when I look at this government is vile wana flaunt wealth even after.
Yeah.
You remember like last year when there was the Osama Otero akidu ile akibonga na Ruto ile space, nakumbuka akiambia Ruto that one of the things inatuudhi kama Kenyans is you people flaunt wealth.
Space.
After he said that, nikaona nani akitembea kaa bata.
Yeah.
Uliona anaitwa nani?
Cheruiyot.
Cheruiyot. Unacheki hata umejua tu automatically 'cause nataka tujue ni red bottoms. Umse mwingine anaitwa Kimani Ichung'wah goes to an interview with Mehdi Hassan.
Yeah.
Mehdi Hassan of course knows what red bottoms are. Anaenda pale alafu anaekelea mguu moja juu ya mguu ingine na anatuonyesha he's wearing red bottoms.
Yeah. Red bottoms.
This ili happen after pia nani anaitwa Joho went to Obinna show, amevaa red bottoms na Versace shirt. So you look at all this and you're like, nyinyi watu mnaudhi sisi, wale mnatuudhi wale tuko online, we actually influence other people wale wako offline kuambia that umse amevaa shati ile ni like your one year salary.
Exactly.
'Cause majuzi nilikuwa nasema Vile Ruto alikuwa amevaa sunglasses za 167,000 shillings, I remember saying that that's a Kenyan's one year salary. Kuna Kenyans, if a Kenyan is earning 14K, yes, kana earn 14K, that means in a year ameearn 168K.
Hiyo ni ukweli.
Huyu msee amevaa kwa sunglasses, alafu watu wako mpaka unauliza mtu, hii ni jua gani ile all of a sudden ina need sunglasses?
Imagine.
'Cause hata Ray-Bans zako vile umesema, if I'm looking at €200, the difference between €200 and like how many, like €1100 is so big. That's €900 hapo in between. And even do you know, I went and googled Obama. Obama akiwa in office, the most expensive pia alivaa ni Ray-Bans na zilikuwa za 450. Don't forget economy ya US.
Ray-Bans ni kawaida.
Yes, economy ya US na economy ya Kenya, you cannot even compare them. The cost of living ya US na cost of living ya Kenya hawezi compare. There's no American who's earning a salary of $1,000 a year. So even if nani ama amevaa glasses za 450, it means very little. So I think I say they're so insensitive that I don't know, and I don't think they can ever learn. Wataendelea tu kufanya.
Unajua, acha nikwambie, unacheki kama sasa for example hizi Ray-Ban zangu, I have a mentor who is a French guy. He's a professor actually, very close friend of mine. Huyo msee akiwahi sikia nimenunua Ray-Ban, anaweza ninyonga. Anaweza ninyonga.
Na hizo Ray-Ban zako ni zile smart ama si smart, ni tu?
Like hizi Ni glasses tu. So anaweza niambia, You can't afford that."
Oh, okay.
Ataniambia, "You can't, I know you can't afford that." Na yeye ni msee ako na do.
Yes.
Ataniambia, hata mi siwezi buy nini. Okay, anaweza buy, but he'll be like, You can't afford it. Why are you buying it?"
Yes.
But mi ninanunua ndio nikae fiti hata kaa nitaumia for 2 months.
Yes, once in a while you have to spoil yourself, yeah.
So but, unaumia, but the thing is you can't afford it. Like mi siwezi afford, as in Ruto anavaa je kitu ya 160K na 99% ya population hawezi relate? Si watajam.
Alafu najua kile unasahau ni when we are talking about the 160K, we are talking about the glasses. You saw the shirt. Shirt ilikuwa pia ni Stefano Ricci ya $1500. Tuko sure trouser, kama shati ni ya $1500, trouser itakuwa ya Garissa Lodge. Tuseme trouser ni ya $1000. Viatu tunajuaga lazima ikuwe hizo ma red bottom and what and what. We say it's another maybe $1000.
Kama 5K.
Hiyo the only time. Alafu belt tunajuaga ni $8000. So the only thing hatujui ni ngodha, na pia ngodha tuko sure haijatoka Sugoi. Unajua hiyo pia utapata ngodha imetoka Italy. Like it's just ridiculous, man.
By the way, unajua Kenya inafanya, actually this is a very good comparison between Kibaki government na Ruto government. Gava ya Kibaki si ati hawako wanaiba. Hao si walikuwa corrupt.
Yes, yeah.
But unakumbuka Michuki akiwa na socks imeraruka? Unakumbuka Michuki kuna time ali nini alikuwa amelimulikwa na media na socks imeraruka.
Yes, yeah, nakumbukaga hiyo time.
Michuki huyo msee, mi kwanza sikuwa naweza kureconcile between socks imeraruka na huyo msee ana own Windsor.
Yes.
Ana own Windsor. Yani hata huwezi imagine, but that thing actually hata inafanya memory ya Kibaki regime ukifikiria haina hizo memories za flashiness, sijui nini. So people tend to believe that it was less corrupt because hawakuwa wana flaunt wealth. But we are just 3 years into Ruto's government and everybody is so angry juu ya hiyo kuflaunt wealth.
Yes. Alafu ushai notice, like the worst thing about flaunting wealth with clothes is we mwenyewe uko kwa the, I think, the fashion capital of the world, sindio?
Yeah.
Unaweza niambia ukitembea kwa streets upate mtu amevaa a very expensive thing, kabla uone label utajua hiyo nguo ni expensive? Do you know?
Ni lebo inakuonyesha.
Yes, ni label inakuonyesha. So it shows you how wasting money on nini. Kitu moja muchekaga ni kuna time nani Gaitho hupenda sana kunitandika akisema that last year nililipwa na Ruto, ile time nilikuwa nimechapa ile US trip yangu. But kwa hiyo US trip, I remember 'cause tulikuwa tunafaa kwenda kwa studio za nani, anaitwa nani mse, Tyler Perry. Tuliambiwa, yes, make sure umebeba suti.
Tyler Perry, yeah.
So mi suti nilitoka nayo Kenya. Hiyo suti najua nilibuy wapi?
Eh.
Garissa Lodge. I think I bought that suit for, if I'm not wrong, I bought the suit for 6,000 shillings. The whole suit. Alafu shati, yeah, shati ilikuwa ya 1500 shillings.
Eh, huko suti za hazipitangi 10,000.
Hiyo suti nilikuwa nimeivaa nikiwa majuu.
Eh,
Nilipata, ilikuwa ni dem, kuna dem alinibeba kwa Uber akinipeleka huko.
eh, eh,
Alafu akaniambia, "Hey, you look really sharp."
eh,
Unajua? Thank you.
eh.
Hiyo time ningemwambia like this is a 100, not even 100 in US, yes, these are $50 outfit.
$40.
Angeniangalia zile za what?
Mm.
Wachiki, but haku notice 'cause you can never know clothes by just looking at them.
Yeah.
Like hawezi jua.
Mm. Mm.
So unaonaga mtu amevaa T-shirt juu ya Gucci $1,000. Wachikisa ni ujinga. And when the president is doing that, personally I find it embarrassing, especially if you are running a country of very poor people.
It's very, yeah. Mm.
Yeah. But yeah.
Yeah, alafu unajua hiyo ni nini, brand endorsement, because he has such a big influence.
Yeah. So
Unacheki sahii red bottoms zinavaliwa na karibu politicians wote.
Saizi at this rate, I think Sudi waga tu ameficha zake chini ya kitanda.
Yeah.
'Cause niko sure wote wako na red bottoms. Utapatana pia nani anaitwa nani?
Eh,
Lagat. So kimoja nilikuwa na joke, nilikuwa nasema that they don't see the irony of red bottoms, because someone can say you're walking on the blood of Gen Z, that's why umevaa red bottoms.
yeah. Mm.
Nacheki, they don't see even the irony of that.
Red bottoms.
But yeah, nataka tu yeah.
The symbolism.